Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kushukuru wewe ambaye ni fansi wetu kabisa wa Da Live Trends, ambaye wewe siku zote tuko wote hapa kupiga mastori, lakini pia kuweza kushirikiana kuhusu mambo fulani ya mastaa yanayoendelea. Kwanza nitoe shukrani kwa wote ambao wana comment vizuri, lakini pia ambao wana support na kurekebisha pale ambapo unaona kabisa bana nimeenda kombo, lakini pia kunisahihisha pale ambapo pia nimeenda kombo, lakini pia kunisifia pale ambapo nimekuletea kitu kizuri ambacho hujawahi kukutana nacho sehemu yoyote. Mimi ninachokifanya tu ni kudokoa umbea wa hapa na pale na kuweza kukuletea hapa ili uweze kujaji mwenyewe kwamba unajua mambo fulani ambayo yanatokea katika jamii ni ya kweli ama si ya kweli. Bana, tuachane na hayo, lakini kabla sijaendelea mtazamaji wangu, kwanza naomba udondoshe comment yako, lakini pia like ya kutosha, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu mpya pindi tu tutakapoweka video hizo. Basi bwana, tunajua kabisa kitu gani ambacho kinaendelea au kitu gani ambacho kinaenda kuhappen siku ya tarehe 1, ambapo ni ile wedding sasa ya Esma Khan, Esma Platnumz, ambayo inaenda kufanyika pale Lugalo. Ebana, nimekwambia hivi, hiyo haifanyiki sehemu nyingine yoyote bali inafanyika pale Lugalo Golf Club, ambayo wageni waalikwa watapata nafasi ya kuhudhuria katika sherehe hiyo. Wageni waalikwa wanaokena nani? E bwana, Tanasha Donna ndani ya nyumba na kuungana na familia ya mtu mzima Diamond Platnumz, nikimaanisha mtu mzima Diamond Platnumz mwenyewe, nikimaanisha Mama Dangote, nikimaanisha Esma Khan, nikimaanisha watu kibao ambao wapo katika familia hiyo ya mtu mzima Diamond Platnumz. E bana, kama umechelewa kupata habari hizi basi jua kwamba nakuwa karibu kabisa na mimi ili niweze kukuletea mambo gani ambayo atakuja kuhappen mwanzo mwisho. Unaambiwa sisi tunaingia mpaka chini ya magauni kuhakikisha kwamba tunapata vile vitu ambavyo wewe hauwezi kuvipata sehemu yoyote, kwa sababu sisi ndo tunajua jinsi gani ambavyo tunaweza kuchunguza mastaa hapa Bongo na tukakuletea kile kitu ambacho wewe hauwezi kukipata sehemu yoyote. Unaambiwa sisi kama nzi popote pale tunatua, alafu watu hatushtukii, wanajua kama vile tumeenda kukisanua, lakini kumbe tumeenda kuchukua habari zetu na tukageuka na sisi tunakuletea wewe hapo. E bwana, ya chini chini ni kwamba Tanasha Donna rasmi anatua Bongo kwa sababu ya tafrija ya kesho ya mwanadada ama wifi yake Esma Khan. E bwana, unaambiwa kutanuka kinoma noma. Watu wengi washaandaa madela, washaandaa vifijo. Unaambiwa sherehe hii kama vile si ya Asma, ni kama vile ni ya Tanasha, kwa sababu tunajua ni jinsi gani Watanzania wanampenda Tanasha kuliko msichana yoyote yule wa mtu mzima Diamond Platnumz. Tunajua kabisa upepo wa Tanasha ni mkubwa sana na hakuna hilo mtu ambaye anaweza kulipinga. Zari the Boss Lady pia anajitahidi katika mashabiki, lakini Zari the Boss Lady alijiharibia mwenyewe baada ya kuwatukana tukana wa TZ siku mbili tatu zilizopita. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Zari the Boss Lady kujikuta wakimpenda Tanasha kuliko Zari the Boss Lady. Lakini pia usisahau Zari the Boss Lady ana upepo wake bwana. Kwa hiyo hatuwa compare sana hawa watu kwa sababu ni two different in a separate world. So one country in separate worlds, hatuwezi kuwa compare kwa sababu huyu ni mwanadada tofauti na huyu ni mwanadada tofauti. Kwa hiyo hii sitaki kuwa compare kwa sababu tunakuta tunapata wakati mgumu sana kwa mafansi wetu kwa sababu wa kusema Da Live bwana anampendelea Tanasha Donna, Da Live bwana anampendelea Zari the Boss Lady. Ila tu nikwambie wote ni wasichana wakali, wote wako pambe, wote kila mmoja ana sifa zake katika sehemu zake. Tanasha Donna ana unyama wake, lakini pia Zari the Boss Lady vile vile ana unyama wake. Kwa hiyo hawa wote sisi tunawapa saruti, ni kama mashemeji zetu TZ. So hatuna mengi ambayo tunaweza kumponda eti Zari the Boss Lady wala tunaweza kumponda Tanasha, lakini pale inapotokea mtu anatakiwa kusifiwa zaidi anasifiwa, pale ambapo mtu anatakiwa kupondwa anapondwa. Bwana Tanasha Donna huwa anatisha sana na anakimbiza sana na anachukua mashabiki wengi sana TZ, na hii si kwa sababu nyingine ila ni sababu moja tu: utulivu, heshima, uzuri na kuweza kuimba, vitu ambavyo wasichana wengi wa mtu mzima Diamond Platnumz hawana. Niambie msanii gani ama mwanamke gani wa mtu mzima Diamond Platnumz anaweza kuimba kuliko Tanasha Donna?
Najua utajiuliza, alafu mwisho wa siku hutapata jibu. Au vile Hamisa anavyoimba ndo mlinganishe na Tanasha Donna? E bana, hayo naomba nikuachie wewe, mimi sitaki kwenda huko. Lakini amini pia Hamisa ana uzuri wake ambao huwezi kumkompea na Tanasha Donna. Kila mmoja ana sifa yake, kama vile ilivyokuwa kwa Wema, naye pia ana uzuri wake ambao hauwezi kumkompea na mtu yoyote. Ila tu sisi tunachosemea ni kwamba Tanasha Donna amezidi kutake headline katika vichwa vya watu wengi na katika mazingira ya watu wengi kutokana na lifestyle yake. Tanasha Donna ni mtu ambaye anapendwa sana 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 na kila mtu, kwa sababu yeye ni mtu ambaye hawezi ukamkuta anaongea vitu vya utopolo utopolo, vitu vya kijingajinga, au ukakuta anasutana sutana. Yeye akipata kitu basi ujue akija ataandika kwa hekima zaidi na ataongea fact ili mradi kila mmoja amuelewe na kila mmoja arizike. Basi kitu hiko hapo kimezidi kumjengea mazingira mazuri Tanasha Donna kuendelea kupendwa na kila mtu na kila mmoja kumgea saluti kwamba Tanasha Donna anastahiki, ana deserve kupendwa na kila mtu, pia anastahiki kupewa sifa yake. Lakini bana, sasa Tanasha Donna kutoa madale, kitu gani kitakuja kutokea ambapo Tanasha Donna akishatoa madale pale kwenye harusi ya Esma Khan, ambapo watu wengi wamesema bana, watu wamemmisi sana Tanasha Donna, lakini pia wamemmisi Naseeb Junior kumuona tena TZ kwa mara ya pili, kwa sababu tunajua toka Tanasha Donna aondoke Bongo na kwenda zake Kenya kwao, basi hajawahi kutua tena Bongo. Hivyo sasa hivi ni mara yake ya kwanza kuja kutua Bongo na kuweza kufanya maonyama yake kibao juu ya kibao. Basi watu wengi wakiwa wanamsubiria Tanasha Donna na kumwandalia bonge za surprise ili aweze akitua tu pale aweze kupata misurprise hiyo, na ili aweze kupata mazawadi yake kutoka kwa mawifi zake na mashemeji zake. Sisi hapa kina Dar Live Trends ili tuweze kumpokea vyema. E bana, unaambiwa kwamba kule usipokupenda kumenoga. Je, wewe utakuja? Nina imani kabisa hata kama utakuja kinafiki utakuja kuchungulia, lakini mwisho wa siku furaha zitakuingia. Mwisho wa siku utakuta ukisema Donna Donna do. E bana, Tanasha Donna ni noma sana. E bana, sisi tunampenda sana Donna kwa sababu ye mwenyewe ni msichana ambaye anajielewa, na tuna imani kabisa one day mtu mzima Diamond Platnumz ataweza kubadili maamuzi yake na kuweza kumrudia Tanasha Donna ili awe mke wake, kwa sababu kila mmoja au kila mtu anafurahi ama anapenda kumuona mtu mzima Diamond Platnumz amemchukua Tanasha Donna au amekuwa na Tanasha Donna, na hivyo watizi wengi wakiwa ndo ndoto zao hawezi wakamtaja, japo kuna wengine pia wanamtaka pia Zari the Boss Lady. Kwa hiyo tunaona kabisa kete ni mbili ambazo ni kwa Tanasha Donna na Zari the Boss Lady, lakini watu wengi wakimsifia sana Tanasha Donna na kuonekana kwamba ni mtu ambaye kweli amempenda sana mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu mtu kufikia hatua mpaka akabadili dini, hilo si mchezo, na ili ujue lazima itifaki izingatiwe. Na Tanasha Donna anaonekana kuwa mnyama kinoma noma, na kuelekea na kuonekana akipendwa sana. Mtazamaji wangu, una maoni gani kuhusiana na hii issue nilokuambia kwamba Tanasha Donna anatua madale? Kama una maoni yote naomba tu ucomment hapo chini, lakini pia mwambie mwenzako bana, kuna chama la kijanja linaitwa Dar Live Trends, so watu wote waje huku, huku kumenoga, yani huku ni kila kitu exclusive kama zote, baadaye zitakuwa zinakuja hapa hapa. So usisahau kusubscribe, lakini na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.